Yeye. Hebu shika mwenzako, sema wewe ni hesabu mimi kuwa bora kuliko wewe. Haleluya! Anasema ndani ya kanisa, ili tuendelee kuwa na umoja, tusifanye mambo kwa majivuno, tuondoe kinywa cha kujivuna. Haijalishi una fedha, huna fedha. Haijalishi una kipawa, huna kipawa. Haijalishi unavaa vizuri au huvai vizuri. Biblia inasema tuache majivuno. Kuvaa kwako isiwe sababu ya kujivuna. Kipawa chako kisiwe sababu ya kujivuna. Uwezo wako usiwe sababu ya kujivuna. Hata elimu yako isiwe sababu ya kujivuna mbele za wenzako. Bali ulicho nacho kimpe Mungu utukufu. Haleluya! Haleluya! Unaweza kucheza uwezi ndani ya idara yenu ya kwaya, kule kuweza kwako kujifanya wenzako wasinywe maji. Unaweza kuvaa huwezi, kule kuvaa kwako kujifanya wengine wasinywe maji kwa sababu ya kupendeza kwako. Biblia inasema msifanye jambo lolote kwa majivuno. Una ufahari, una ufahari. Ule ufahari wako usifanye wenzako washindwe kunywa maji. Anasema msifanye jambo lolote kwa majivuno. Haleluya. Anasema bali kila mtu amhesabu mwenzake kwamba anacho kitu kilicho bora kuliko yeye. Hebu unanielewa? Hebu unanielewa? Hebu unajua tunaweza tukaheshimiana eti? Kama nitasema naomba tusimame. Tusimame watu kadhaa. Naona watu wanaweza kasielewe ile andiko. Tusimame watu kadhaa wachache, tupite mbele. Pita mbele. Asante mama. Jamani, unaona raha ya kuwa na mama eh? Haya. Pita haraka haraka jamani, pita haraka haraka. Pita haraka haraka, yes. Pita na wewe baba. Pita. Sawa, si unaona? Haya. Hebu mgeukie mwenzako, sema wewe ni bora.
Wewe ni bora.
Amina. Na wewe mwambie wewe ni bora. Geukia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa hawa kwa sababu huyu anaona huyu ni bora, huyu anaona huyu ni bora, huyu anaona huyu ni bora, wote wanaonekana kuwa bora, wataheshimiana. Hivyo unanielewa? Wataheshimiana kwa sababu kila mtu ana ubora wake. Kinachosumbua mtu mmoja anataka yeye ubora wake tu ndio uonekane. Hivyo unanielewa? Hebu kaa. Hebu kaa. Yaani kuna mtu anasema mimi ndo bora. Mimi ndo bora. Kwa hiyo hata kama mwingine nao ubora, ataudharau ubora wa mwingine. Biblia inasema ya kwamba kila mtu na ahesabu ndani ya kanisa ya kuwa mwenzake ni bora kuliko yeye, ndipo kanisa litakapokuwa na baraka, litakapokuwa na ushirikiano, litakapokuwa na Mungu. Haleluya. Mahali tusipohesabiana ubora ni mahali ambapo tumejaa ubinafsi na umimi. Mimi nifanye, mimi nifanye,